Kanisa la AICT Makongoro limeendelea kufanya matendo ya huruma kwa waumini wake mbalimbali kila wanapokuwa wanapatwa na matatizo aidha ya mwili aidha ya kijamii. Na sasa ni zamu yake Rachel Enoki. Rachel Enoki ni muumini wa kanisa la AICT Makongoro na mwimbaji wa kwaya ya AICT Makongoro. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 3 2024 saa 8 na dakika 16 alipokuwa akitokea katika hospitali ya Bugando kumpeleka kliniki baba yake mzazi, ndipo walipata ajali ya kugongwa wakiwa katika bajaji wakielekea nyumbani. Hapo ndipo maswaibu kwa mpendwa Rachel yalipoanzia na kanisa kuchukua nafasi ya kuweza kumhudumia. Kanisa limeendelea kumhudumia kwa mahitaji mbalimbali ikiwemo gharama za matibabu, na leo ni zamu ya kumnunulia wheelchair ambayo itamsaidia kutumia wakati wote anapoendelea kujiuguza akiwa nyumbani. Rachel baada ya ajali aliumia sehemu za mgongo ambapo ilipelekea kufanyiwa upasuaji mkubwa. Hivyo endelea kumwombea kwa wakati huu anapoendelea kupata matibabu. Mchungaji Emmanuel Nigula akiwa na mzee wa kanisa na katibu wa kanisa Peter Makalwe walifanya manunuzi ya wheelchair kwa fedha ambazo waumini wa kanisa la AICT Makongoro wamekuwa wakizichanga kwa njia mbalimbali kwa lengo la kumsaidia Rachel.
Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu. Sisi kanisa la AICT Makongoro tumeguswa sana na Mkristo mwenzetu Rachel baada ya kupata ajali akaumia yeye pamoja na baba yake na hakukuwa na namna ya kumsaidia. Tumeamua kumnunulia hiyo wheelchair ambayo mmeiona kwa ajili ya kumsaidia wakati wanapokuwa katika maumivu hayo makali. Sisi kama kanisa ni lazima tufanye hivyo kwa ajili ya kushirikiana. Huduma zote za kiroho na za kimwili tunafanya kwa ajili ya kutiana moyo. Mungu atubariki na Mungu aendelee kusaidia tuendelee kuwa na ushirikiano huo. Mimi ni mchungaji Emmanuel Nigula, niko na katibu wangu hapa Peter Makarwe. Mungu atubariki sana.
Baada ya kutoka dukani, safara mzima kutoka dukani wakiwa na wheelchair, walifika katika kanisa la AICT Makongoro kwa ajili ya kusubiri siku maalum ya kwenda kuikabidhi kwa mhitaji. Na hapa mchungaji Emmanuel Nigula alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu tumeweza kununua hii wheelchair pale kwenye duka la Makarwe Farmers, na tunashukuru Mungu tumeweza kusafirisha na kuhifadhi hapa ofisini, ofisi ya mchungaji. Tunasubiri siku maalum kwa ajili ya kwenda kukabidhi, kwa ajili ya kumkabidhi mhusika ambaye ni Rachel. Na hapa kanisani tumepokelewa na mchungaji wetu Samuel Rupiria, na tunamshukuru Mungu. Sasa tunaendelea na hayo maandalizi kwa ajili ya kwenda kukabidhi siku ya kesho tarehe 5. Mungu atusaidie sana, asanteni.
Mchungaji Samuel Rupiria alitoa neno la shukrani kwa wale wote waliohusika kumsaidia Rachel.
Asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa baadhi ya Wakristo ambao walijitoa kwa ajili ya mali zao, kwa ajili ya kuwezeshwa kupata hii wheelchair. Na washukuru wote ambao mchango yenu mlitoa, na tunamshukuru Mungu kwa mbinguni kwamba tumeleta wheelchair hii tumpelekee huyu mgonjwa aliyefanyiwa upasuaji. Na sasa tunashukuru wote ambao mmefanya kazi hii kwa kutumia mali zenu kuja kwa ajili ya kazi hii. Bwana wabariki sana mlipotoa pale ambapo mmetoa, basi tuna imani kwamba Mungu atajaza kila ambacho mmekitoa atawarudishia. Hii ndio muhimu sana kwa kuangalia wagonjwa wasiojiweza, wajane na yatima. Hii ndio dini yenye maana zaidi katika maisha ya Mkristo. Kwa hiyo Bwana wabariki sana kwa kazi hiyo mlioifanya. Tutaendelea kumtukuza Mungu kwa hii. Hii iko special sasa, itawekwa kwenye uhalisia. Baadaye atakwenda kukabidhiwa mgonjwa akiwa anaendelea na matibabu yake. Bwana wabariki sana.
Kwa niaba ya AICT Makongoro Kwaya Kuu, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa umoja na ushirikiano ambao kanisa umetuonyesha kwa mpendwa wetu kwa wakati wote wa matatizo haya yaliyompata. Mungu awabariki sana. Ulikuwa nami Musa Njosa the Big One kutokea hapa MCC. Mungu akubariki.